Kwa majina yangu naitwa Goodluck Thomas. Nilikuja na mke wangu siku ya Jumatano. Hatujawahi kufika hapa kabla. Mke wangu alikuwa anasumbuliwa sana na pressure na sukari ya kupanda. Tokea tumekuja hapa Jumatano, tukarudi tena Ijumaa, tumeenda kupima Jumamosi, mke wangu yuko sawa, pressure iko sawa.
My God, pigia Yesu makofi yako vizuri.
Hii hapa. Hii hapa.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Martha Herman, ni mwenyeji wa hapa hapa Arusha Sinoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesali hapa ndani ya wiki moja tu, wiki iliyopita Jumapili na Jumatano. Lakini nimemuona Mungu akinifungua kwa kiwango kikubwa sana.
Tuambie sasa, umemwonaje Mungu akikufungua kwa nguvu sana?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimeshakata tamaa.
Ndio.
Maisha hayaendi, kila kitu hakiendi. Nikasema sasa bora ni bezi kwa baba tumuokoe baba, mimi nimeshapotea. Siku ya Jumapili tulikuja kwenye maombezi, ibada ikaisha tukaondoka. Jumatano tulipokuja hapa baada ya yale maombezi, kuna vitu fulani fulani tulifanya hapa, nabii alikuwa anaelekeza. Nilikuwa na nguo yake pia nilikuja nayo kwa ajili ya maombi. Alikuwa amefungwa kiuchumi takriban miezi mitatu.
Ndio.
Alikuwa haingizi chochote.
Ndio.
Ikafika mahali akasema sasa inabidi mrudi kijijini mpaka mambo yatakapokaa sawa. Lakini namshukuru Mungu, baada ya Jumatano kuja kwenye ibada, nikarudi nyumbani, ile nguo akaivaa akaenda nayo kazini. Alhamisi mambo yalianza kukaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka aliniuliza kwani umetoka wapi? Nikamwambia hii ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nina ushuhuda mwingine, ushuhuda wa pili.
Ndio.
Tangu nimejifungua mtoto yule nilikuwa na banwa sana hapa. Yaani kama kulikuwa na mzigo, nilikuwa siwezi kukaa, yaani nilikuwa mtu wa kulala tu. Lakini namshukuru Mungu, baada ya maombi ya Jumatano nimefunguliwa kabisa.
Kabisa.
Kabisa, yani kabisa. Lakini jingine kubwa la tatu ni kwamba namshukuru sana huyu Mungu.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni mwalimu katika halmashauri ya mji wa Kahama. Lakini ilipofika mwaka 2020, yani nilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Basi watu wa nyumbani wakanitafuta, wakanipata, wakanirudisha nyumbani. Kwa hiyo tangia hapo ajira ikawa imekufa. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kusali hapa wiki moja, Mungu amenipa maono ya ajabu. Nimepata maono, nimepata eneo na sasa hivi najiandaa kufungua nursery school. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina furaha kubwa sana kwa sababu Mungu amenisaidia kufanya jambo ambalo lilikuwa linanishinda kwa miaka mingi na nimejaribu mara nyingi.
Ndio.
Toka mwaka 2017 nimekuwa nikihangaika kufanya course tofauti kuongeza ujuzi. Na katika kufanya hizo course nilikuwa naishia njiani. Hakuna course ambayo nilikuwa naweza kumaliza. Na sababu zilikuwa hazieleweki. Yaani kuna wakati ambako nilikuwa mpaka naumwa kabisa nishindwe. Nakumbuka kozi mbili za mwisho zilinigharimu sana kwa sababu zilikuwa ni bei ghali, ndio, japo nilikuwa nalipiwa, lakini hilo iliniuma kwa sababu niliona mwisho wa siku nitaonekana kama mzembe. Lakini kiukweli nilikuwa ninashindwa, yani nilijikuta naumwa kabisa. Kuna moja ambaye niliwekwa bed rest, nyingine nilikuwa na vita sielewi hata niseme ni nini, nikashindwa kumaliza. Sasa mwaka huu nilikuwa wakati baba anafanya maombi ya mashujaa, kuna kipindi alikuwa anaomba kutakasa kitovu, kukomboa kitovu cha ukoo kinachozuia elimu. Kwa hiyo yale maombi mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu yalifungua vitu vingi. Na hiyo wiki ameomba mara kwanza akasema atarudia tena Jumapili inayofuata. Mimi hiyo wiki nikapata safari. Kwa hiyo wakati hiyo Jumapili anakuja kufanya mimi sipo. Ila nikajiunganisha na sadaka yangu. Sasa nakumbuka alisema kuna sadaka kwa 5,500 afu ukitaka kwenda viral unatoa mara tatu. Sasa nakumbuka hiyo wiki nikiwa niko safari nikakutanishwa na mtu ambaye Alinitambua akasema kama nilishai kuona kwenye darasa, nikamwambia ndio, lakini sikuweza kumaliza. Yule mzungu alinipambania sana. Nikarudia kozi ambayo ingeweza kunigharimu $1,000. Kwa hiyo akanipambania nikarudia hiyo kozi bure kabisa.
My God. Woo! SD.
Na tena ilikuwa imeshaanza. Kwa hiyo mimi kozi ilikuwa ni ya kama wiki 7. Mimi nimeingia wiki ya 3. Na bado Mungu akanipa kibali mbele ya wale wakufunzi. Yule aliyekuwa ananiunganisha hakuwa anafundisha, lakini wengine waliokuwepo hawanifahamu kabisa. Lakini Mungu alinipa kibali, wakaniongezea muda, nikanafanya nasoma. Wakati huo nilikuwa nasoma kozi 2 wakati mmoja, maana nilikokuwa nimeenda nilikuwa nimeenda pia kusoma. Kwa hiyo nikasoma, nikafanya kozi vizuri, nikafanya assignment, japo nilikuwa na vita vingi sana. Nakumbuka hata hizo assignment za mwisho nimefanya, mtoto akiwa anaumwa hawezi kula kitu, kila kitu anatapika, shule hawezi kwenda, mimi niko nyumbani. Ila ndo nimezifanya assignment za wiki 3, nikafanya ndani ya siku 2 na nikafaulu kuliko assignment zingine zote. Nikamwambia Mungu, kweli wewe umefanya, si kwa akili zangu, kwa sababu hakuna namna ambako nilikuwa naweza kusoma nikamaliza.
Ndio.
Nilikuwa naingia nafanya test, lakini ni kama naambiwa chagua hiki, chagua hiki, chagua hiki. Na namshukuru Mungu kwa kunisaidia hilo, kwa sababu vita niliyokuwa nayo kwenye elimu ilikuwa ni kubwa kiasi cha kwamba kuna wakati mpaka vyeti vilipotezwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa alinishindia, na namshukuru kwa ajili ya hili alilonifanyia. Ninaamini huu ni mwanzo zaidi ya mambo mengine makubwa ambayo Mungu ameyafanya.
Pigia Yesu makofi yako vizuri.
Moto umewaka, vita vimekwisha, ushindi tumepata, mbingu zimefunguka.
Amen. Kwa hiyo unawaambiaje wale ambao wanapitia changamoto kama ya kwako?
Mimi naambia wasikate tamaa. Hata ukiomba leo usipopata, omba tena.
Omba tena.
Omba tena na endelea kujiweka na karibu na Mungu. Iko siku atabadilisha historia ya maisha yako.
Pigia Yesu makofi yako vizuri. Nenda utunze muujiza wako.